Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillahi ala ni'mati alislam wa kafa biha min ni'ma. Wassalatu wassalamu ala sayyidi rahma wa ala alihi wa sahbihi alhudati lumma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Naam, mtazamaji, tumekuja tena insha Allah kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala kukuletea mambo muhimu sana katika afya yako. Chaneli yako ya Tawalan Online TV ni chaneli ambayo inakujali sana mtazamaji, lakini pia inahitaji uishi katika afya njema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidina Al-Abbas amu Rasul, alimwambia in sa'alta Allah ya Abbasu au ya Abbasu in sa'alta Allah fas'aluhu al-afiya. Ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala hakikisha unamuomba jambo la afya, kwa kuwa jambo la afya khairun kullu, jambo la afya ni kheri yote. Na mmoja katika wataalamu akasema asihatu tajun ala ruusi al-asiha la ya'lamuha illa al-marda. Anasema afya ni jambo zuri sana na ni cheo kwa mu'min, isipokuwa hajui thamani yake, ila yule mgonjwa ndiye anayejua thamani ya afya. Kwa hiyo tunahitaji channel kama ya Tawalan Online TV kuhakikisha kwamba unapata afya njema. Unaipataje afya njema hiyo? Ni kwa kupitia masomo na elimu mbalimbali kuhusu afya yako, namna gani hiki kinakufaa, kile hakikufai, katika kukuelezea pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesemaje katika dalili za maradhi mbalimbali, ili uweze kujinusuru katika mitihani ya namna hiyo. Ndio maana Al-Imam Ghazali ana maneno yake hapa, anamnukuu Dr. Saadi Fathul Bab, anasema law anna yahudiyan akhbaraka fi aladhi ta'matika biannahu yadhurruka fi maradhik, anasema la sabarta anhu wa taraktahu wajahadta nafsaka fihi afakana qawlu al-anbiyai almuayyidina bilmu'jizati wa qawli llahi fi kutubihi almunazzala aqallu indaka ta'thira min qawli yahudiyin yukhbiruka an hadathin wa takhminin ma'a nuqsani aqlin wa kusuri ilmi. Haya ni maneno ya Dr. mwanachuoni anaitwa Al-Imam Ghazali, unayapata katika Ihya Ulumuddin. Maneno haya nimekuletea hapa mtazamaji wa Tawalan Online TV ili upate faida. Pengine nafasi ya kwenda kusoma Ihya Ulumuddin huna, au pengine hujabahatika katika wasomi wa elimu ya lugha ya Kiarabu au wasomi ya dini ya Kiislamu. Unanitazama, lakini ni mtu mwenye taaluma zako mbalimbali, pengine ni mvuvi, pengine ni mfanyabiashara. Anasema mwanachuoni huyu kwamba inakuwaje kwamba mzungu au Myahudi au Mnaswara au mtu mwingine anakueleza kwamba chakula chako kitamu unachokipenda, akakwambia chakula hiki bwana usile, ndani yake kuna madhara hivi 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 hivi, alafu la sabarta anhu, ungeweza kuvumilia ukakiacha, wataraktahu, na ungekiacha kabisa, wajahadta nafsak, na tena yani ungepambana kuizuia nafsi yako fihi, katika chakula hicho ili ukiache, kwa kuwa amekwambia mzungu, kwa kuwa amekwambia mtu fulani, mganga wa kienyeji. Inakuwaje sasa maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya mitume ambao wamepewa miujiza, wanakuambia kitu fulani hiki kina msaada katika jambo hili, unapuuza. Ndo anasema maneno ya Mwenyezi Mungu fi kutubihi almunazzala, katika vitabu vyake vilivyoteremshwa, ina maana aqallu indaka taathira min qawli yahudi wa ghairi, ina maana yana athari ndogo maneno haya ya Mwenyezi Mungu kwako. Hapana, sisi hatuhitaji mtazamaji wetu uwe hivyo. Yaani tukikwambia mtume anakwambia, Mwenyezi Mungu anasema, wataalamu wa dini ya Kiislamu wanasema, madaktari wanakuambia hivi katika jambo fulani, alafu ikawa unasema a, unasubiria mzungu mwingine au mtu mwingine aweze kukuambia jambo hilo. Sisi tunakuletea elimu hapa bila malipo. Tunasema Tawalan Online TV, elimu bila malipo. Lengo ni kwamba wewe uweze kupata darsa zetu na masomo mbalimbali yahusianayo na afya ili uweze kusonga mbele biauni almaliki alqudus. Tumekuja katika zile dalili zetu 300 za mtu aliyerogwa. Tulieleza eleza lakini hazijafika 10. Sasa tunaendelea na ya 11 katika zile dalili 300 za mtu aliyerogwa. Na huku kurogwa kunategemea. Kuna mtu amerogwa kazini, ana dalili zake. Kuna mtu amerogwa anaumwa, kuna dalili zake. Lakini kuna mtu imerogwa nyumba yake, pia nazo kuna dalili zake. Kwa hiyo tunaposema dalili 300 za mtu aliyerogwa, tutakuwa tunaeleza tofauti tofauti. Kuna kurogwa upande wa mapenzi. Mtu amerogwa katika upande wa mapenzi. Je, utajuaje umerogwa katika upande wa mapenzi? Kuna mtu amerogwa upande wake wa afya. Yaani kuna dalili ambazo akiwa nazo hizi zitamuonyesha kabisa kwamba huyu kwa afya hii huku ni kurogwa na wala si kitu chingine. Madaktari watapima kwa vipimo vyao wanavyovijua, lakini CT scan sijui zitakwisha hizo, alafu zitakuja vipimo vingine, lakini itakuwa bado unaumwa kwa sababu umerogwa. Kuna dalili ya kwamba we ni mvuvi, ni mfanya biashara, ni mamalishe, hapo unanitazama, una dalili zako na wewe ambazo hizi ukizifahamu itakuwa umerogwa. Kwa hiyo tutazieleza kwa ujumla. Alhasil, kila mmoja kwa kadri unavyotazama channel ya Tawalan Online TV itakufanya wewe ujue kwamba dalili hii ni yangu hasa inanihusu, au dalili hii ya rafiki yangu, au dalili hii ya jirani yangu, au dalili hii ya mzazi wangu yule anayeumwa sehemu fulani. Dalili hii ndio muona akizungumza shekhe, basi ni katika dalili ambayo inahusiana na kurogwa kwa mtu wangu au kwa mimi mwenyewe. Wataalamu wa mambo ya uchawi waliofuatilia. Naposema wataalamu wa mambo ya uchawi, maanake ni wale madaktari waliomsoma vyema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakawasoma wanachuoni waliotangulia. Mfano kama daktari mmoja anaitwa Shantanawi, ni mmoja katika wataalamu. Kitabu kinachoitwa Fununu Sihiri, ni muhimu sana kitabu hiki, hasa wale wasomi wenzangu wanaofuatilia mambo haya wakitafute, ni kitabu kizuri. Lakini kuna daktari anaitwa Ashqal, huyu kitabu chake kinaitwa As-Sihr wa Sha'wadha, ameeleza mambo mengi sana. Lakini kuna doktora anaitwa Salqin na wengine kama kina Ahmad ibn Khalil na wale wanaochuoni wa zamani wanaochuoni mbalimbali wa zamani kina Abu Hamid al-Imam Ghazali, akina Sayyid At-Tukhi Al-Falaki. Hawa ni wataalamu ambao wameingia ndani katika kutuelezea dalili nyingi. Ukizifahamu dalili hizi zitakuonyesha kwamba wewe umerogwa au rafiki yako amerogwa, na unatakiwa ufanye jitihada za maksudi ili uweze kuondokana na shida hiyo. Katika upande wa maradhi, anasema ni al-amradhu al-muntaqilatun au al-mutanaqila. Unaweza ukapita kwa intakala yantaqilu intiqal muntaqil, au ukapita kwenye tanaqala yatanaqalu mutanaqil, yani ukaenda katika jengo hilo. Kwa tutasema almaradhu almuntaqil au alamradhu almuntaqil, maradhi yanayohamahama. Ni hivi, wewe unanitazama hapo mtazamaji, ukiulizwa unaumwa nini, cha kueleza yule anayekuuliza unashindwa, kwa sababu mara unaumwa na mguu, wakati fulani unaumwa na masikio, mara tumbo, mara magoti, mara ganzi. Yaani wewe mtu mmoja maradhi yako yanakuwa yanahamahama.
Ukiwa na dalili hii ya kwamba wewe ni mtu wa kuumwaumwa, lakini kila sehemu ya mwili wako inauma kwa wakati wake. Pengine ikifika jioni kinauma kichwa sana, akiamka asubuhi kiuno kinauma sana, mapaja yanakaza, lakini ukifikia wakati wa tendo la ndoa kiungo kinauma sana. Alhasil, wewe itakuwa una maradhi muntakila yanayohamahama, yanayotoka hapa na kwenda sehemu nyingine. Ukiwa na dalili hii, mtazamaji wangu wa chaneli yako bora Tawalani Online TV, elimu bila malipo, ukiwa na dalili hii ni ishara kwamba maradhi hayo si maradhi ya kawaida, bali itakuwa umerogwa na unatakiwa ufanye jitihada kwa kupitia siri ya Qur'ani al-Karim uweze kutatua uchawi huo, kwa sababu uchawi ndani ya Qur'ani umetajwa kwa kupitia aya 62. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka zile hizbu ndani ya Qur'an. Maana yake kuna vipengele vinaitwa hizbu ndani ya Qur'an viko 60. Kwa hiyo utakuta kwamba 60 ndio idadi ya neno uchawi. Na Mwenyezi Mungu amesema wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihru. Sasa kuna tamko sihru na sahara ndani ya Qur'an, fa ulqiya sahara sajidin, wote alhasil ni uchawi. Lakini kuna msemo sahiru a'yuna nnas wastarhabuhum. Kwa hiyo tunasema as-sihru wa mushtaqatuh mara 60 umetajwa ndani ya Qur'an al-Karim. Kwa hiyo uchawi upo na una alama zake, una dalili zake ambazo ukizifahamu basi ujue umerogwa, na kama umerogwa ukienda hospitalini utapoteza gharama zako bure. Unatakiwa upate wataalamu sasa wanaojua uchawi unabatilishwa vipi. Na nataka kutoa angalizo, watu wengi wanakimbilia kwenye ruqya sharia, ni jambo zuri, lakini sasa je, huyo anayesoma hiyo ruqya sharia anajua masharti ya hiyo arruqyatu sharia? Au ukifika tu kaa wattabau matatilu shayatin ala mulki Suleiman? Hapana, kuna kanuni na masharti yake, wanachuoni wameyaeleza. Lakini pia kuna siri. Kuna sehemu moja nilitembea maeneo ya Kimara, Dar es Salaam, nikaenda kuswali msikiti mmoja hivi pale maeneo ya Kimara kama miaka miwili au mitatu iliyopita. Nikamkuta kuna bwana mmoja amesibiwa na jini wa kichawi, lakini akiwa ndani ya msikiti. Alikwenda kwa ajili ya kusubiri aljuma, lakini ghafla akapandisha majini, yakawa mara linatoka hili, mara linatoka lile, mara linatoka lile, anasumbuka. Mimi nipo pale, nakumbuka na kitabu changu mwenyewe kidogo tu, nasoma dhikri, nasoma Qur'ani kwa sababu ilikuwa ndani ya msikiti. Nipo nasubiria aljumaa. Ghafla akaitwa mmoja katika wasomi, mwalimu ustadhi mzuri, akamsomesha, akawa yani anayesomesha maeneo yale, akamsomea ruqya. Alisumbuka sana, wallah, alisumbuka sana. Alimsomea mpaka kiasi kwamba amechoka. Unaona kabisa huyu mwalimu amechoka, lakini jini bado anasumbua. Kapiga ruqya sharia yote, wataba na zile sehemu za mara saba saba, anarudia kama vile ilivyoandikwa hapa, utasoma mara saba, hapa mara ngapi, lakini hakuweza kumtatua yule jini. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa hajui siri iliyokuwa ndani ya Qur'an katika kumtibu. Binafsi nilipomwona yule mwalimu amechoka, maanake na yule hali ni ishakuwa ni tata na muda wa Ijumaa umekaribia, basi niliuliza tu, ni nani ndugu yake hapa? Sema mtu fulani. Nikaagiza, hebu kanileteni kitu fulani, alafu hicho kitu mweke na chumvi ya mawe kidogo na maji muniletee. Basi nikatumia siri ya Qur'ani, nikawaambia wamfosi anywe japo matone matatu tu ile dawa niliyompa. Wallahi waliniuliza, kwani shekhe, tangu saa hiyo tunahangaika utusaidii? Kwa sababu alikuwa anaangalia namna gani mnavyotumia kuondosha uchawi wa mtu. Naam.
Kwa hiyo hiki ninachotaka kukwambia mtazamaji wangu ni kwamba si kila uchawi unaweza ukaenda tu ukasoma ruqya, au sio kila jini ukifika tu unaanza wattabau matatlu shayatin. Unaweza ukaanza mwenzako anamaliza ukadhalilika, shekhe wangu. Kwa hiyo tumia siri ya Qur'an. Kwa hiyo dalili ya kwanza tunasema katika upande wa afya, huyu mtu ambaye ana maradhi, basi yale maradhi yake yanakuwa yanahamahama. Kwa hiyo endapo maradhi yako ni ya kuhamahama, mara umeamka vidole, mara muundi, mara imekuja magoti, na kuhisi kitu kinatembea, kinatoka hapa kinakwenda sehemu nyingine, hii ni dalili ambayo inaonyesha kabisa umerogwa, na tunakuambia wasiliana nasi kwa kupitia namba hizi tukutatulie shida yako. Vinginevyo utahangaika hospitalini na utatumia pesa nyingi sana bila kupata natija yoyote. Lakini dalili nyingine katika zile dalili zetu 300, na hii leo itakuwa ni kama ya 12 ukifuatilia klipu zetu tulizoanza nazo mpaka kufikia hii katika dalili za mtu aliyerogwa. Kwikwi. Kwikwi isiyokwisha, kwikwi inayosumbua, kwikwi. Ndugu yangu, kwikwi ni maradhi ya kichawi yanayotumika hasa katika pwani yetu hii. Mtu akitaka kukuondoa duniani mara moja kabisa anakuletea kwikwi ya ajabu na unaondoka. Kwa hiyo sio kila kwikwi ni mfumo fulani labda wa kibaiolojia, pumzi, labda kuna sehemu imezuiwa kidogo, pumzi hazitoki vizuri. Hapana, hilo tunalikubali, lakini zipo kwikwi ambazo zinatengenezwa na wachawi, na ukipigwa kwikwi hiyo ukimaliza siku tatu mshukuru Allah. Hii inafanywa, na hii nina ushahidi nao mwenyewe. Nimeshamtibia mtu mmoja, alikuwa ni mfanyabiashara yule, na alikuwa anapata kipato sana. Mmoja katika watu wake wakamfanyia hii sihiri ili akae nyumbani atumie yeye ile fursa kumuibia fedha zake. Subhanallah. Wakati nikiwa pwani kule, mkoa wa pwani kule, kwa sasa nipo Zanzibar, wakati nikiwa pwani, kuna mmoja akamwambia msihangaike, hebu mtafutieni shekhe. Nikatafutwa, Waswahili wasema kwa udi na uvumba. Ilikuwa ni kama siku ya tatu, tayari watu wanaona kabisa huyu yuko tayari kuaga dunia, kwa sababu sio kwa kwikwi ile ndio ikuta. Na wewe unanitazama, kama una ndugu yako ana maradhi ya kwikwi zisizoisha, kila baada ya muda kwikwi zinamsumbua. Na wengine wachawi walivyokuwa na tabia mbaya, wanawafuata watoto wadogo kabisa, hawana kosa lolote, anaenda kumbandika ile kwikwi, alafu anakufa ghafla. Wanasema bwana, mbavu zilibana, alikuwa na tatizo la kupumua. Madaktari wanaandika cheti, alikuwa na shida ya kupumua, kumbe bwana umepigwa uchawi wa kwikwi. Kwikwi, usipotezee kwikwi. Basi tukafanya namna, tukaitumia siri ya Suratul Fatiha, mzunguko wake, siri yake, na tukatumia dawa ambayo tunaifahamu na ipo ofisini kwetu. Huwezi amini mtazamaji, kwa kweli ile kwikwi ilikwisha kabisa. Yule mama aliahidi vitu vingi sana, kwamba shekhe, mwanangu akipona sijui nitakufanyia nini. Sisi huwa tuangalii sana hicho, tunachoangalia mtu wetu amepona. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia mtazamaji wangu, fanya jitihada za makusudi na fanya upembuzi yakinifu, uone kwikwi hizi ninazokwambia zipo mtaani kwako, na je, kuna watu wako wanasumbuka na hizo kwikwi na haziponi? Wa mithlu dhalika arribu, na mfano wa hivyo tunakwenda upande wa pumu. Hii ni dalili hii, pumu isiyosikia dawa. Aribu, pumu. Mchawi anatumia pumu kukuondoa duniani.
Kwa hiyo ukijikuta una maradhi anasema dhiqu tanafusi, maradhi haya ya kupumua pumua yanakusumbua sana, basi ujue minha, miongoni mwayo, mina sihri, yanatokana na uchawi. Tumejikita leo katika upande wa afya. Matatizo ya kupumua mengine yanatokana na uchawi, mbavu kubana, pumu hizo, kukohoa mara kwa mara, tumeeleza huko nyuma. Basi ni shida ambayo uchawi nao unatumika katika kuondoka, kuleta shida hizo, na usipofanya jitihada, basi ndugu yangu utaondoka ulimwenguni, kwa sababu ndiyo lengo la mchawi. Sasa tunachokushauri mtazamaji ni kwamba kama una dalili hizi nilizokuambia, maradhi yanayohama, maradhi ya kwikwi, maradhi ya shida yoyote ya kupumua, kwa mfano wa pumu, maradhi ya mbavu kubana bila sababu za msingi, hii ni dalili ya kwamba wewe umerogwa. Nini cha kufanya? Wasiliana nasi kwa kupitia namba hizi. Insha Allah Mwenyezi Mungu ataleta taufiki kubwa sana katika kukuondoshea matatizo hayo. Tuende katika upande wa biashara. Katika upande wa biashara, wewe kama ni mfanya biashara, dalili ya kwamba wewe umerogwa, anasema ni kipato chako kutoka, yani maana yake faqdul baraka, kukosa baraka, fiktisabik, katika chumo lako, au fi kasbik, katika chumo lako. Yani wewe unahangaika na mtaji wa biashara, milioni yako moja, ukiingiza ile milioni moja hairudi hata ile milioni moja, au unaweza ikarudi milioni moja, milioni moja tu, au ikarudi milioni moja na 200,000, lakini ile 200,000 ukaiona kwa macho, baadaye ukipiga hesabu umeitumiaje 200,000 ile, basi hujui umeitumia kwa mfumo gani. Subhanallah. Kuna uchawi unatumika ambao tunasema kwa lugha yetu ya Kiswahili uchawi wa chuma ulete. Mwenzako anakufanyia uchawi huu ili wewe ushuke. Inakuwa kama vile ulichukua fedha za riba vile. Ukifanya mchezo unauziwa nyumba na huna chochote ulichofanyia ile fedha. Kwa hiyo uchawi huu unatumika sana kwa watu wanaofanya biashara. Kuna mtu huwa anaishi katika maisha yake hana kazi, kazi yake ni kuchukua fedha za wenzake kwa mazingira haya ya kutatanisha, mazingira haya ya kichawi. Kwa hiyo mtazamaji wangu, ikiwa wewe unafanya biashara lakini huoni natija yake, inafikia unafanya biashara mpaka unaamua kufunga kabisa hiyo biashara yenyewe, kwa sababu unajiona mbona kila unapojaribu hapafanikiwi. Ukiwa una dalili hii, ni ishara kwamba umerogwa. Na nini cha kufanya? Rudi katika siri za Qur'an. Kuna kipengele kinachoitwa Ajaib wa Gharaib Asrari al-Qur'an. Kipengele hiki kinaitwa Tibbul Hurufi. Tutatumia herufi zilizokuwa ndani ya Qur'an al-Karim kiutaalamu wa abjadia, kiutaalamu wa hijaia, na utakwenda kutibiwa tatizo lako hilo, na itakuwa shilingi 100 itakuzalia mpaka utapata 500, na 500 utapata 1000, na 1000 utapata 10,000 biauni al-Maliki al-Quddus. Lakini kama hauamini hiki kitu, basi endelea kufanya biashara yako hiyo, na utajikuta unadaiwa sana mpaka unabadilisha mitaa, kwa sababu kila unapochukua fedha ya mtu ili uengeze katika mtaji wako, ile fedha inapotea, inaungua. Vijana wanasema unaingiza kwenye jiko. Kama Sheikh Gunda, kama channel ya Tawalan Online TV, tunakushauri ikiwa umeshafanya hivi basi na hujapata mafanikio, basi pitia siri za Qur'an hizi, na dawa zipo ambazo tutakwenda kukuosha, tutakwenda kukufanya wewe urudi katika nuru yako na baraka zako, insha Allah biauni al-Maliki al-Quddus.
Mfanya biashara, dalili yake ya pili, mfanya biashara ambaye au mfanya kazi, ya mfanya biashara, yani yule mtu anayepata kipato. Dalili ya kwamba mtu amerogwa, la yajidu ghaira almali hatta yajidu ma indahu mali, yani wanasema hapati ghaira almali, mali nyingine, hatta yafqida indahu mali, mpaka ile mali yake ishe. Yani maanake mtu anahangaika anapata 100,000, lakini lengo lake ni kufikia 200,000 au 300,000 ili aweze kutengeneza jambo lake. Cha ajabu ni kwamba ile 200,000 ile, subhanallah, hawezi kupata hata 10,000 mpaka ile 200,000 yote iishe. Lakini hata kuisha kwake kunaisha kwa ajabu ajabu tu. Ikiwa wewe hupati fedha nyingine mpaka fedha yako yote iishe, wewe ni fundi ujenzi, wewe ni mtu ambaye unahangaika katika biashara zako, lakini mpaka pesa yote iishe ndio unapata kazi nyingine. Unajua raha ya pesa ni akiba, ndio raha ya pesa. Sio unapata inaondoka, unapata inaondoka. Raha ya pesa ni mtu kuweka akiba. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipokuwa anamsifu Karuna anasema, inna Karuna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanuu. Angalia msemo latanuu. Kupata mali, mtu yoyote anaweza kupata mali, mtazamaji wangu. Kazi kubwa inatakiwa mtu kumiliki mali. Sasa watu wengi tunahangaika, unafanya kazi ngumu, unapata fedha lakini haikai. Hili ni tatizo. Unatakiwa ufanye jitihada za makusudi ili tuweze kukutibia uweze kumiliki mali. Wangapi wameuza maeneo yao wakapata mamilioni ya fedha? Amekaa bila fedha miaka mitatu, anasubiri ile fedha, anasema nikiipata nitafanya hiki, nitafanya kile, nitafanya kile, nitamsaidia mamangu hivi, nitafanya vile, nitafanya vile. Matokeo yake baada ya kuipata imeisha yote, na amerudi tena kwenye biashara yake ya kawaida ile. Kama alikuwa anauza chai, anauza chai. Kama alikuwa ni fundi, anarudi kwenye ufundi. Ni kama vile ile fedha ameipata akawape watu tu. Sasa hii ni dalili mbaya sana, ni dalili kabisa inayofahamisha kwamba wewe umerogwa na unatakiwa ufanye jitihada katika kuiondoa dalili hiyo. Ipo channel yako ya Tawalana Online TV, yupo shekhe wako ndani ya channel hiyo ambaye anaweza akakusaidia katika shida hiyo. Insha Allah, kama ni moja katika wenye shida hizo, basi wasiliana nasi kwa kupitia namba zinazopita katika skrini yako, na insha Allah tutakusaidia kwa kupitia siri ya Qur'ani al-Karim, kwa sababu wataalamu wanakuambia inna sirra Allahi fihi, siri ya Mwenyezi Mungu iko ndani ya Qur'an. Tutaitumia Qur'ani al-Karim kuondosha dalili hizo. Tuingie kwa mukhtasari katika wale watu wapendanao. Moja katika dalili za kwamba wewe umerogwa ni kumchukia uliyempenda bila sababu za msingi. Kama ni mkeo, mwanzo ulikuwa hulali bila kupata simu yake. Mwanzo ilikuwa ni mtu unaweza ukajinyima wewe ukampa yeye kwa mapenzi uliyokuwepo nayo. Upande wa pili kadhalika. Lakini cha ajabu, baada ya kuwa naye humuoni kwamba ni mtu muhimu tena kama ilivyokuwa mwanzo. Kama ni sura yake ulikuwa unaiona nzuri, sasa unaiona mbovu kabisa, yani unaiona ya ajabu. Umbile lake ulikuwa linakuumiza, unasema mashallah, siwezi kuishi bila yule, lakini umbile lake unaliona kituko. Yani antara alqabiha hasana wa antara alhasana qabiha. Wataalamu wanasema dalili ya kwamba umerogwa ni kukiona kile kibaya cha hovyo ndio kizuri, kile kizuri ukakiona kibaya. Baya zaidi, leo mtu anaitelekeza familia yake.
Hii kwa nini? Ni kwa sababu yara, anaona alqabiha hasana, kile kibaya ndio kizuri kwake. Wa yara alhasana qabiha, na anaona kile kizuri kibaya. Kwa hiyo kama una mpenzi wako, una mumeo, na hakuwa hivyo mwanzo, alikuwa ni mtu anayejali familia yake, mnaishi kwa upendo, lakini baadaye kidogo mapenzi hayapo na sababu hamzijui, basi hii ni dalili ya kwamba umerogwa. Kwa hiyo fanya jitihada za maksudi insha Allah, ili tuweze kukusaidia katika mitihani yako hiyo. Lakini pia ni kuombe baki katika channel yako ya Tawalana Online TV ili tuweze kukueleza dalili nyingine za mtu aliyerogwa. Tumekuahidi dalili 300. Kwa hiyo utapata darsa hii ya dalili za mtu aliyerogwa kwa wingi, kwa ufasaha zaidi, kwa kupitia maneno ya wanachuoni mbalimbali. Wabillahi tawfiqa, wassalamu ala man ittaba alhuda.